Big Fizzo, Dr. Cloud,
Cloud.
Black G. Kwa vituko vya Natacha maybe. Sitaki.
Hautaki kelele.
Sitaki fujo kwa kweli. Yaripuke asilipuki, mimi sina bwana msanii, please.
Au
Pana wengine watamtamani tu kwa sababu ni star, lakini mapenzi yakawa madogo.
mapenzi.
Tuliishi naye. Hajawahi kunishirikisha.
Hajawahi kukushirikisha.
Mtu anaweza kufanya kitu sio kwa vile wanavyofikiria.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. E bana, mimi ni Mvano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, na nyuma ya kamera unaye Classic Bilali ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unaona kwenye interview ya mazagazaga yote na mautundu yote, ni jamaa ambaye anafanya vitu hivyo. Bana, nina mlimbwende hapa kama unavyomuona, tuseme mrembo, unaweza kusema mwanamke mzuri kama unavyopenda kupenda kusema wewe. Ni naye anafahamika kwa jina la Ashanty, ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kwenye video tofauti tofauti za wasanii wa hapa Burundi na wa nje ya Burundi. Bana, tutaenda kwenda kuchonga naye mawili matatu kuhusiana na maisha yake na mambo mengine ambayo yanahusiana na yeye, kama vile udaku hapa na pale nini, utakwenda kufahamu kuhusiana na mlimbwende wetu huyu. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
E bana, nimekutambulisha kama Ashanty, ndio jina lako halisi au kuna jina jingine ambalo unafahamika nalo?
Ile ndo ninafahamika sana. Yeah.
Alafu jina ambalo ulipewa na wazazi?
Asha.
Asha. Kwa hiyo ukaamua kuongezea pale ikawa Ashanty.
Kawaida si unajua.
Okay. Na eba, tumekuona kwenye video tofauti tofauti, video kama 4 au 5 sasa hivi umezifanya wewe Queen kama Queen Video. Tuambie kwanza, ni kitu ambacho unakifanya kama kazi au kipo tu hivyo baadaye utaacha?
Sikifanyi kama kazi wala ile sio kazi yangu.
Sio kazi yako.
Yeah. Kwanza ni kitu ambacho sio kwamba nakipenda sana lakini nakifurahia.
Kwa hiyo unafanya ikitafika mahali unaacha.
Yeah, lakini nyingi waga wananiomba, wanani kama kuniforce fulani.
Wanakuforce.
Yeah, kama yani wananisisitiza na siwezi kuongea.
Kama nani alishawahi kukuforce kwenye Inawezekana kwa sababu tuliweza kukuona kwenye mimi kama mimi naweza kukuona kwenye video ya nani ya My Dereva ya Gentrino. Sijui kama yeye ndio alikuforce.
Hapana.
Hajakuforce. Kwa hiyo lakini umesema kwamba kuna watu wanakuforce wanakuomba. Niambie basi mtu gani ambaye ashakuomba kwenye video?
Siwezi kusema.
Hamna. Hawezi kusema. Kwa nini? Lakini utuambia kwamba wanakuforce, wanakuomba.
Yeah, lakini wanalipa tena hela nzuri.
Huwa wakulipi kwa mfano ukionekana kwenye inakuwaje sasa, malipo yako vipi? Tuambie basi kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kupenda kufanya kama wewe.
Siwezi kusema malipo yenye wananipatia. Yeah, lakini ni nzuri tu.
Malipo mazuri kama 200,000, 300,000, 4, 5 hivi.
Kwenye hizo zinacheza cheza hivyo.
Tunachezea hapo. Kwa hiyo hauna idadi kamili ambayo mtu akisema bana anataka kuja sasa hivi ajiandae na pesa ngapi?
Unajua kuna watu wa karibu na watu wenye sio wa karibu.
Kwa hiyo watu wa karibu unawafanyia kiasi gani?
Siwezi kuongea lakini hawako sawa.
Hawapo sawa. Na watu wa mbali tuseme unawafanyia kiasi gani?
Ni pesa tu za kuonekana lakini sio kwamba mpaka niziseme.
Au basi nikutajie video moja moja na uniambie bana, au huyu mtu alinilipa kiasi fulani, huyu alinilipa kiasi fulani. Ndio nataka.
Hapana, sio lazima.
Namuona hapa Birafu hapa mlimfanya naye video ambayo inafahamika kwa jina la Désolé. Mwamba ambaye anaimba Kifaransa sana, sijui kama mlielewana, alikuwa anaongea Kiswahili au Kifaransa?
Aliongea Kiswahili.
Aliongea Kiswahili. Kwa hiyo jamaa alikulipa ngapi?
Yes, sijaongea na yeye, nimeongea na company.
Ah, ukiongea na kanani yake.
Sio kwake.
Sio kwake. Sasa John, hutaki kutuambia tujue bana kiwango ambacho huwa unakitumia unakidai kwa mtu ili tuweze kujua bana, kwa sababu kuna wengi wanahitaji
Unajua siwezi kusema idadi sababu sio kazi yangu. Sio kwamba eti nawekea pre ni hivi na hivi.
Okay.
Yeah.
Bana, tuliona kabisa wewe ni mmoja kati ya watu ambao niseme umepenya tu, unaona. Unajua kwenye video ya Burundi afu anaonekana kwenye video za Tanzania kidogo inakuwa kama umepenya, tuseme hivi, tuseme collab za kimataifa. Ilikuwaje mpaka ukapata video ya Bwana Misosi ambaye alimshirikisha Beka Flavour?
Ilitokea kwa rafiki yangu.
Rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Alex.
Naitwa Alex. Ndio alikuconnect na yeye. Ilikuwa ni hapa hapa ulikuwa uko Tanzania?
Ilikuwa ni Tanzania, ni mtu ambaye huwaga ananivikaga.
Mm.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ilikuwaje mpaka?
Anavika pia na wasanii, ndo wakawa wamempropose, ndo akawa wamenitafuta.
Mm. Okay. Na malipo vipi?
Yako mazuri tu, siwezi kuongea.
Yalikuwa mazuri. Kweli kwa huu upande kidogo unakuwa uko mgumu sana kuweza hauwezi kuongea.
Siwezi kuongea, siwezi.
Na kwa nini hii ipo hivyo?
Kwa sababu sio kazi yangu.
Mm.
Mi sio video vixen, yani video queen.
Okay. Na unafanya unajishughulisha na kitu gani kama wewe sio video queen? Kitu gani ambacho kinakufanya unaishi mjini?
Biashara.
Biashara. Biashara gani hiyo? Tupe kazi bana, tupe na sisi kazi.
Biashara nguo.
Tupe na sisi kazi. Kameramani wangu hapa hana kazi, mimi sina kazi, natakiwa utupe kazi.
Kazi yangu inanihusu peke yangu.
Wewe peke yako weka.
Naiweza ya. Sijafikia kuajiri watu.
Mm. Okay. Na Ashanty, wewe kama wewe kwenye upande wa mahusiano umesimama vipi? Upo single, upo na mtu, umeolewa au mchumba wa mtu yani? Mm? Iko vipi?
Mimi na mtu tu.
Una mtu? Sio mchumba, sio rafiki, sio nini? Nini?
Hiyo ni yangu mwenyewe ndo najua.
Okay. Na mna mipango naye mikubwa?
Yes. Mikubwa sana.
Au tunaweza kupewa kadi tu, maana nyinyi mnakuwa kimya kimya afu baadaye tunashtukia fulani kwamba ameshafika kwake sasa hivi. Utapewa kadi?
Mtajua ya.
Mm. Sio msanii?
Hapana.
Sio au labda tuseme anajulikana, labda kuna watu wanamfahamu sana. Anaweza kuwa ni mtangazaji, anaweza kuwa ni mtu wa kawaida. Hapa hapa au ni wa nje ya nchi.
Jamani.
Unajua unajua kumjua shemeji yetu nako ni vizuri sana. Kwa sababu tunaweza kupambana naye njiani tukamsalimia nini vitu kama hivyo.
Hiyo ni private.
Ni private. Na tutoke huko bana, wewe unaona kuna baadhi ya vitu unaviminya sana, hutaki kutuvijua, hutaki kushare na sisi. Hivi kuna wasanii ambao hapa Burundi unawakubali sana kwenye kazi zao, ukitazama nyimbo zao, ukiangalia maisha yao yapo vizuri, unawakubali kiujumla?
Ndio.
Nani na nani?
Big Fizzo.
Big Fizzo unamkubali? Una uhakika?
Yes, anaimba vizuri. Aha.
Okay, nani mwingine?
Dr. Cloud.
Cloud. Hakika kankari, kankari.
Dr. Yeah. Huyo anaimba vizuri kwa kweli.
Anaimba vizuri.
Yaani,
Mwingine?
Black G?
Black G naye anaimba vizuri sana.
Yeah, namkubali, yes.
Mr. Romantic. Au mnamkubali kwa sababu ya vile maneno vyake vile, maana mshikaji yupo vizuri sana kwenye maneno ya mapenzi.
Kwa mwanamke lazima awe na fans wengi.
Mm.
Yeah, ana fans wengi wanawake kwa sababu anaimba vitu ambavyo wanawake vingi vinawatokea kama hivyo.
Okay. Mm. Sijasikia unanitajia mwanamke hapo, maana tuna wasichana wao wanaimba vizuri hapo.
Wanaimba, mwenye anaimba vizuri mwanamke.
Mm.
Oh my God. Wakasifuatilia. Lakini kwa vituko vya Natacha maybe.
Natacha maybe. Yaani
Vituko vya Natacha napenda muziki yake, kuna muziki ambayo naipenda kutoka kwake.
lakini umeanza umetanguza kitu kama vituko kwa sababu yeye ni mtu wa mavideo kama kawaida.
Vituko sababu yeye, yeah. Video TikTok zake ukiangalia mwenyewe unacheka.
Kwa hiyo unapenda sana hivi vitu sana. Wewe una enjoy kwa kwenye page yake.
Yeah.
Okay. Na hakuna vitu vingine, hakuna mwanamke mwingine tuseme wakina Miss Erika, kuna wakina Mr. nani, Mr. Nishi yule.
Nish, yeah, Nish sawa.
Unamkubali na yeye? Sawa sawa bana. Ndugu mtazamaji, umemsikia baadhi ya wasanii ambao amewataja hapa. Mbona sijasikia jina la Champagne kwamba unamkubali wewe?
Yo.
Maana Champagne kwenye show zake nyingi bwana unaonekana, mimi nakuona sana kwenye show zake.
Champagne, eh?
Mm.
Kwanza ni mtu mwenye anaimba tofauti.
Anaimba tofauti eh?
Muziki yake inachangamsha. Ni mtu wa mateme.
Mm.
Kwa hiyo umeniambia yes ni msanii na yeye pia.
Mm.
Yeah, na yeye ana mudi zake anawapaga watu. Si unajua.
Mm. Hujawahi kuwa na mahusiano na msanii yoyote hapa Burundi?
Hapana.
Mm. Hao wote ambao umenitajia hauna mahusiano nao? Hakuna hata mtu ambaye kati miongoni mwao ambao labda tuseme wamesha kuleta nani, tuseme tunaita lugha za mjini kutongoza hizi. Hakuna hata mmoja wao.
Sasa ukiwa mwanamke si utatongozwa tu.
Kutongozwa, yaani bi maana hawa wasanii tayari washa.
Ah, sijasema hivyo mie.
Wao mimi najua mtu ambaye unampenda lazima utaonyesha kwamba unampenda.
Umeona? Wewe umenitajia wasanii ambao unawakubali, lazima na wewe ipo kuna namna ambayo ushaionyesha kwamba unawakubali na wao wanajua kama wewe unawakubali. Sasa kitu kama hicho, mapenzi hapa inakuwa ni rahisi sana kuonekana.
Hapana.
Hapana.
Sio kimapenzi, yani ile tu kufurahia kazi ya mtu kama hivyo.
Okay. Na kitu kingine ambacho nadhani nikapenda kutujue kutoka kwako hivi, hakuna msanii ambao unaona kiukweli anafanya lakini hamna kitu? Anafanya lakini hamna kitu.
Yo, Mungu wangu, hapana.
Wapo. Wapo.
Wapo wengi lakini sijui kama naweza nikawataja.
Nitajie basi mmoja tu, mmoja tu.
No, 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 no.
Mmoja tu.
Na hapana.
Mmoja.
Na hapana. Mimi sitaki.
Jamani. Hautaki kelele.
Sitaki fujo kwa kweli.
Eh bana, mimi nina taarifa.
Nimemsahau mmoja mwenye namkubali, Lolilo.
Lolilo.
Hey, yani napenda performance yake.
Okay. Kitu gani kwenye performance pale unapenda kitu gani hasa?
Napenda kwa sababu
Anaimba kwa hisia.
anaimba kwa hisia, yani anaonyesha hisia zake pale mbele za watu.
Okay. Eh bana, mimi nina taarifa yako hapa, na taarifa yako kwamba kuhusiana na mahusiano haya, kwa sababu unaona kama umenificha, umesema huyo mtu sio maarufu, lakini kwa taarifa ambazo tulizonazo ni maarufu huyo mtu. Mpenzi wako ni maarufu, umeona eh? Na tuseme bado haujapenda kuziweka wazi, lakini huyo mtu ni maarufu. Unaona ni msanii pia. Taarifa zako tunazo. Kwa hiyo wewe tuambie tu bana, mimi na mahusiano na mtu fulani ili mambo mengine asije yakaja kulipuka hapa.
Mimi nakwambia unajidanganya, sina msanii mimi. Yaripuke asilipuki, mimi sina bwana msanii, please.
Au bwana msanii. Watu wana taarifa kwamba unatoka na DJ Pro. Hizo taarifa mimi ninazo.
Na hapana, sio kweli.
Sio kweli? Mimi ninazo lakini.
Na haiwezi kuwa kweli.
Nikuthibitishie hapa.
Thibitisha.
Kwa hiyo unamkana DJ Pro anafuatilia kipindi lakini.
Nafuatilie, mimi sio mwanamke wake.
Sio mke wako. Haujawahi kutoka na Farias?
Hapana.
Haujawahi kutoka naye kimapenzi?
Na hapana kwa kweli.
Kweli? Alafu Gentry. Gentry.
No, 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 no.
My dereva mpaka kwenye nyumba anakuimba my dereva Gentry.
Please, usiongee hizo mambo.
Usiongee hiyo. Kwa nini?
Gentry ni kakaangu.
Gentry amesema ni kakako.
Ni kakaangu kwa kweli.
Gentry anasikia, ba Gentry anasikia. Gentry, umesikia huko? Wewe ni brother, ni brother. Mwambie tena ni kaka.
Ni kakaangu mwenyewe anajua kabisa kakaangu.
Kweli? Jamani, unajua Ashanty ni kama unatuacha njia panda kwa sababu hizi taarifa mimi ninazo, unaona?
Si unazo, kaa nazo hapo hapo.
Hizi taarifa tunazo, tunaishi nazo hivyo hivyo. Lakini ukituthibitishia inakuwa kidogo watu wanakuwa na huyo mtu kumbe yupo vizuri, yupo vizuri kwa sababu tunakuwa ni habari ambazo tayari zishathibitishwa.
Sio kweli.
Sio kweli?
Si unajua mtu anaweza kaongea kile anachojisikia. Lakini ukweli unajua, na hata yeye mwenyewe anakuwa anajua ukweli ndani yake.
Hebu ongelea jambo kama kwa sababu hizi taarifa tayari zimeshasemekana.
Jamani, mimi siwezi kuweka mahusiano yangu hadharani, sijui public.
Hauwezi.
Mahusiano yangu siweki.
Kinachosababisha usiweke ni kitu gani? Unaogopa nini?
Siwezi kuweka. Ikifikia nitaweka, lakini sio kwa sasa.
Ikifikia mpaka lini hapo tuambie kama mwaka.
Ikifikia, sababu ukisema uti, yani hapana kwa kweli.
Hapana.
Nikishakaa naye ndani hapo sawa.
Ndio utamweka wazi. Na mapenzi mtu kupendana na msanii, mshauri basi tushauri wale watu ambao wana mahusiano na wasanii, watu maarufu. Hivi kwa mfano mtu ukiwa na mtu maarufu unapendana naye, kitu gani ambavyo mtu anaweza avifanye ili kuepukana na zile shari za hapa na pale?
Sema ni roho ngumu.
Ni roho ngumu kwanza.
Roho ngumu sana. Sasa mimi roho mimi sina. Hiyo roho mimi sina.
Hebu tupe kwanza tusaidie. Roho ngumu vipi yani inakuwaje?
Kwenye usanii kuna mambo mengi. Yaani kwenye sanaa kuna mambo mengi sana, sababu kuna vishawishi vingi, hasa wale wanaoimba.
Wako na wanawake wengi.
Hiyo ni kawaida. Yaani hiyo ni kawaida, yani tusiende, yani tusiende tusirudi. Hakuna msanii anaweza kukaa akatulia na
Akana na mwanamke mmoja. Kwa hiyo hii experience unaifahamu wewe, unaijua hii. Na kitu ambacho kingine ambacho huwa kinasumbua sana kwenye mapenzi na ukiwa kwenye mapenzi na msanii ni kitu gani? Ukiachana wanawake wengi, kitu kingine hakuna.
Kitu chenye siwezi kupenda,
Yaani kitu kingine ambacho msanii mkubwa au msanii maarufu anakuwa yuko nacho sana, yani kama unampa unashauri wale watu ambao wako kwenye mahusiano na wasanii, hichi kinapatikana kwenye mahusiano hayo, hiki ukikutana nacho hivi unafanya hivi, ukikutana na hichi unafanya hivi, yani kama unawapa tahadhari na ushauri.
naweza nikashauri kwa wanaume, wasanii wanaume. Cha kwanza mheshimu mwanamke wake.
Amheshimu mwanaume wake au mwanamke wake.
Mwanamke wake au mwanaume wake kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kingine?
Kwa sababu kwenye heshima ndo kuna mambo mengi, hauwezi popote pemtenda naye mtakuwa naye karibu, hapata kuwa dharau fulani. Yeah, kwa sababu pana wengine wakishakuwa mastaa wanaleta dharau, anajua mimi nitapendwa tu na kila mtu, lakini ajue kama pana wengine watamtamani tu kwa sababu ni star, lakini mapenzi yakawa madogo.
Mapenzi yakawa ni madogo. Okay. Na niambie, nataka niwajue marafiki zako ambao mara nyingi sana unapenda kutembea nao na ukiwa nao unajisikiaga uko na faraja au na furaha sana.
Mi marafiki zangu ni ndugu zangu, sinaga marafiki wa ya ndugu zangu tu kama
Ndugu zako tu au na marafiki kama nani na nani?
Hassan Jitembo. Kuna kiumbe mtu maarufu ya
Kuna kiumbe. Okay. Mbona kama wanaume afu wasichana sijasikia wasichana?
wasichana hapana.
Yaani huna rafiki na msichana?
Na hapana.
Sawa sawa, umeniambia kwamba hawa wasanii ambao tumekutajia hapa miongoni mwao labda tuseme waliwahi kuwa ni marafiki zako kama Gentry hapa, ni tuseme labda DJ Pro umekataa hajawahi kuwa hauna mahusiano naye, labda tuseme ni rafiki yako, tuseme nani Big Fizzo ushakuwa na ukaribu naye huyu hapa mtu. Unaona ni maarufu lakini ushakuwa na ukaribu naye. Na tuseme kwamba labda Champagne vile vile ushakuwa na ukaribu naye sana wa kutosha tena. Unaona mpaka watu wanasema kwamba huenda labda mna mahusiano.
Hatuna mahusiano. Ule ni kama kakaangu kwa sababu tuliishi naye pangu moja, yani tumeishi naye sehemu moja.
Hamna mahusiano. Na kitu ambacho mimi najiuliza, kwa nini hujatokea kwenye video yake hata moja au tayari ushagatokea?
Hapana, sijawahi kutokea.
Na kitu gani ambacho kinazuia labda usitokee kwenye video?
Hajawahi kunishirikisha.
Hajawahi kukushirikisha. Labda huenda labda kuna jambo fulani ambavyo labda yeye tuseme labda tuseme kwa mfano anakupenda, kwa sababu wasanii mara nyingi sana hawawezi kumweka mpenzi wake kwenye video.
Hey, please, mpenzi wa nani?
Inawezekana hivi. Inawezekana labda Champagne yeye anakupenda kitu kama hicho akashindwa labda kukuweka kwenye video.
Jamani,
Hajawahi kukuambia hata kukuambia.
mimi siwezi.
Hauwezi. So unaogopa nini?
Siogopi kitu chochote. Mbona kwa wengine naingia?
Kwa wengine unaingia. Ila kwa hao watu ambao ndio hauwezi ukaingia.
Hajawahi kunishirikisha.
Okay. Asante. Sawa sawa, mimi nashukuru sana kwa kitu ambacho umeshare na sisi hapa. Hivi kuna kitu kingine ambacho tuseme labda watu wakifahamu kupitia wewe, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unashare kwenye Instagram, tunaonaga una picha kalikali nini, unapiga ni photoshoot pale nini. Sijui ushawahi kuingia kwenye upande wa modo, yani kuwa modo, kitu kama hicho.
Mi sio modo, lakini napenda hizo mambo tu.
Oh, lakini unapenda.
Sipendi umodo. Napenda picha, napenda kuvaa kama hivyo.
Nimeona hapa, nimepitia leo asubuhi kwenye Instagram yako na nikaona hata challenge sana unafanya hizi challenge, unaona unafanya sana yani kitu ambacho kiukweli yani kinafurahisha. Bwana kuona namna unavyotabasamu kwenye video pale inakuwa ni mambo ni mazuri sana.
Ya, napenda. Ya, na watu wanapenda pia.
Watu wanapenda. Hivi video ya msanii gani ambao uwezo ukamfanyia challenge hata kama atakutumia na kubembeleza uwezo ukafanya?
Mimi ni mtu wa watu.
Mtu wa watu. Msanii yoyote yule.
Ya, siwezi kumkatalia sababu hajawahi kunikosea kitu chochote. Ya.
Maana tunaona tu wasanii maarufu ndio wanawafanyia, hawa wasanii wadogo wadogo hatuoni.
Awe maarufu ndio. Awe maarufu ndio, wadogo wadogo siwafahamu.
Hawafahamu. Lakini una nyimbo zao tayari washakutumia, huenda labda
Hapana, sio rahisi. Alafu pana wengine uoga maybe wanaogopa hata kuniandikia.
wanakulipa au wanakulipa.
Na wengine wanaogopa kuniandikia maybe kama hivyo. Wanasema maybe tukimwambia atakubali kweli.
Wanaogopa una nini?
Anapita kwa mtu ambaye ananifahamu. Naomba mtuambilie.
Anapitia hapo ndo anakuambia. Hapo ndo unamfanyia video sasa.
Yeah, maybe nisifanye mwenyewe nikafanya na huyo mwenye alikuja.
Lakini kuna gharama fulani ambayo unaona ichaji kwa watu.
Ambao wanawafanyia challenge. Gharama ya nini sasa?
Na inawezekana basi kuna watu wengine
Kuna zingine nyimbo sio mpaka wakuombe challenge. Hata wewe mwenyewe unaiweza kaipenda unafanya challenge.
mwenyewe unafanya challenge.
Bana, shukrani sana kwa sababu ukifanya challenge inakuwa kama mmoja wa vitu ambavyo inakuwa ni kuna support muziki. Yeah. Na kitu kingine ambacho ningependa kukifahamu kutoka kwako bana, tumekuona hapa maeneo ya fulani ya kidogo ni amazing ukiangalia. Sijui hapa unapatembelea kila siku au kuna mtu amekuleta hapa, umekuja na mtu ambaye kakutoa, inakuwaje?
Nimekuja mwenyewe na mdogo wangu.
Umekuja wewe na mdogo wako. Ni wawili tu au ni simu na simu ya mtu fulani ambaye imepigwa baadaye ukawa umekuja? Inaweza kwa
Hapa ni sehemu ambayo napenda kunywa chai. Si unajua ni mtaani. Yeah.
Au kupigiwa simu kweli asubuhi na bana, njoo bana, mimi ni leo nakutoa leo.
Mimi sipigii simu. Mimi najigharamia kila kitu peke yangu. Mimi sigharamii.
Unajigharamia pia.
Siwezi nani sasa atakuja kunipigia simu ati anitoe sijui nini, anitoe nipeleke wapi?
Sasa sisi tunafahamu wanawake wazuri kama nyinyi mara nyingi sana kujigharamia na waga ni ngumu. Ni ngumu sana, unajua. Ni ngumu kwa kweli.
Kupewa pesa na mpenzi wako sio kwamba unahongwa au kusema sijui nini, hapana.
Kwa hiyo mpenzi wako ndio kutoa leo hapa.
Hajanitoa, nimetoka peke yangu. Sasa mimi sina hela. Mimi nina hela, ninafanya biashara na siwezi kukosa pesa ile ndogo kujitoa mwenyewe.
Okay. Na kwa mfano mtu akisema bana, nataka nikutajie baadhi ya watu, tuseme labda ni mfano mtu ambaye anataka kutoa, anakutajia Gentrino, nakutajia Big Fizzo, nakutajia Mista Champagne na DJ Pro. Unichagulie mtu ambaye huyu nadhani kaolewana naye. Yaani unaweza ukaolewana naye ukamkubalia posa yake kati ya hao ambao nimekutajia.
Kole.
Unaweza kwa
Kwanza Fizzo mtoe, Fizzo mtoe please. Usikuna muongelea kwanza.
huyu ni huyu ni superstar, lazima atajwe.
Mtoe. Ni superstar, ni ana mke wake, usitie kwenye hizo mambo please.
Tunamtoa Big Fizzo, anabaki Gentrino, anabaki Champagne na DJ Pro. Yupi ambaye akitoa posa yake uko tayari kuolewa?
Hakuna.
Hamna. Hawezi kuolewa na mtu hata mmoja hapa.
Hapana.
Ila Gentry inawezekana. Gentry
Mbona uko hivyo? Mimi sipendi. Sikwambia Gentry ni kakangu. Kwanza na Gentry ungemtoa tu.
Gentry ningemtoa. Sasa mbona mimi kuna picha ambazo nimezipata ambazo mmepiga sana na Gentry, zipo nyingi sana.
Za wapi?
Picha mmepiga nyingi sana.
Sio kweli.
Sio kweli?
Na mimi zingenifikia basi nizione kama zime.
Mimi ndio ninazo ambazo nimezinasa za chini chini, lakini sio kwamba ni sio kweli.
Sio kweli.
Hizo picha hamna, nikikuonyesha hapa, nikikuonyesha hizo picha utanani.
Nionyeshe.
I see. Sawa sawa, bana, tumalize kipindi chetu hiki hapa. Na umekataa kwamba wewe sio Queen Video. Unaona? Sasa kitu gani ambacho unaweza kinaka kufanya sasa hivi ili uingie rasmi kwenye uqueen, kwa sababu unaonekana kwamba muonekano wako unastahili kuwa queen?
Ya watu wananiambia hivyo, napendeza kufanya hivyo, lakini hapana, siwezi kusema kama ni kazi yangu, sio kazi yangu.
Kwa hiyo hauwezi ukafanya hiyo.
Nafanya tu kwa pleasure, sio kwamba eti napenda kivile kwamba ni kazi yangu, hapana.
Kweli. Mimi nimalizie kitu kimoja ambacho sasa hivi kina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Karim Babel. Hivi taarifa zake unazo? Karim Babel au unamfahamu Karim Babel?
Nazisikia tu hivyo hivyo ya.
Unazisikia? Umeshawahi kuchangia au kwenda kumuona labda?
Sijawahi kwenda kumuona.
Hujawahi kwenda kumuona, lakini ushachangia. Changia kama kitu gani? Kuposti, hela, umechangia.
Kuposti, tuliposti pesa kidogo kama hivyo.
Okay. Na ili swala la maana tumepata taarifa kwamba hivi karibuni anaweza kaondoka. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unapenda aondoke mapema sana ili aweze kupona, au na wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao wanataka apate hospitali kwanza nzuri ndio aondoke?
Angeenda sababu apone. Yaani angeenda kwanza ili apone. Mengine angefuata baadaye.
Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako kwanza, hicho ambacho umekiongea hapa ni kama umepoteza muda wako tuseme hivyo. Hivi kuna kitu kingine ambacho unahisi kwamba sikukuuliza ulikuwa unatakiwa kiende kwa watu? Sijauliza lakini.
Naona yote yenye muuliza naona ni sawa.
Yako sawa. Hakuna ambayo tutaongeza na tupunguze. Ongeza jambo, ongeza jambo.
Tena naweza nikasema mimi watu wengi huwaga wananionea kwenye picha, kwenye video, kwenye yani kama hivyo challenge inafanya.
Okay.
Lakini chenye naweza nikasema kwa sababu napataga Maneno mengi, unaona. Wasimfikirie mtu vibaya kwa kile anachokifanya.
Kweli.
Mtu anaweza kafanya kitu sio kwa vile wanavyofikiria wenyewe. Wanaongea mambo mengi kwa sababu ya vitu ambazo mimi nafanya. Yeah, sio kwenye natafutia wala hakuna chochote nategemea kwenye hiyo hali.
Yaani unataka kuwa na maana gani hapo? Maana yako hasa ni
Unajua watu wanaongelea sana, mtu akiingia kwenye video panakuwa mambo mengi, yani vitu kama hizo inakuwa sio kweli.
kama ni changudoa, kama ni malaya.
Inakuwa sio kweli kabisa.
Ukweli halisi ni upi sasa, waambie watu.
Wajua kama huko wenye wanafanya hizo kazi kwa sababu ya kutafuta mabwana umo umo, lakini kuna wengine sio hivyo. Kuna wengine wanafanya kwa sababu ya kujifurahisha. Aidha kisi watu wa karibu wao wanakuja wanawaambia unaweza kaingia kwenye video yangu, vitu kama hizo. Yeah.
Alafu wewe upo huko kwa sababu gani sasa?
Na mimi nipo kwa sababu nafurahia hicho kitu.
Furahia.
Yeah.
Na pesa pia lakini.
Pesa wananipa lakini sio kwamba naitegemea.
Unasema kwamba unategemea biashara yako hiyo ambayo umesema ni ya nguo, si ndio umesema hiyo?
Nguo, viatu, bags hiyo.
Okay. Shukran sana kwa muda wako ambao umetupatia, na nikupongeze kwanza na uongeze juhudi, lakini mimi nakupenda zaidi sana ukiwa kwenye Queen Video au modo tu tuseme. Napenda sana kitu kama.
Kawaida tu, unajua.
Lakini unanikubalia kwamba utaenda kuonekana sasa ufanye kama kazi basi rasmi. Kwa ajili yangu labda au kwa ajili ya watu wengine ambao watatazama interview.
Haiwezi kuwa kazi yangu.
Haiwezi kuwa kazi yako.
Hapana.
Ndio, kwa nini? Kitu gani ambacho kinaziwia?
Haiwezi kuwa kazi. Haiwezi kuwa kazi kwa kweli. Sababu sio wewe mwenye utakuwa na pesa sio kwamba utakuwa unaipata kila siku.
Au hakuna pesa, la tuseme hamna pesa.
Sio wewe utakuwa queen video wa nchi nzima, watu wote watakutafuta wewe tu. Hamna.
Unaweza labda ukafanya hivyo afu baadaye ukatengeneza watu wengine ambao wanaweza wakawa chini yako, lakini ukawa unawatengeneza wewe.
Ya, hao wapo.
Wapo. Unawatengeneza wewe.
Wako ambao wananiombaga queen video na wapo.
Okay. Bana, hii nilikuwa sifahamu kwa sababu nimeijua vile vile kwamba naweza kuwa sikuhitaji wewe lakini nahitaji mtu mwingine nikakupata kupitia wewe.
Mwingine ukampata. Yes.
Ni kama kampuni au ni ushikaji tu umekusanya mabinti?
Ya, nimefanya tu hivyo. Ya, hao ni watu wangu tu.
Watu wako lakini hampo kibiashara.
Wenyewe wapo tu, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, kama mtu ananiomba lazima wenyewe ni wa propose.
Okay. Sawa sawa. Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante pia.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, mimi sina la ziada, nikwambie tu kwamba vipindi kama hivi na vingine vingi sana ambavyo vinapatikana kwenye chaneli yetu hii hapa vinaendeshwa na mimi Mvano mtangazaji kama ilivyo ada. Afu nyuma ya kamera bana, siku ya leo ninaye Classic Bilali ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. Alikuwa ni Ashanty, moja kati ya watu ambao wameonekana sana kwenye video kadhaa, na afu kuna moja ambayo ni ya kibongo ameonekana kule. Kwa hiyo hebu tunakupata vipi, tumalizie, tunakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Ashanty Hassani kwenye Instagram, YouTube hata kuna video zangu zingine zingine hivyo Ashanty Hassani kote, Facebook.
Instagram hiyo. Channel yako lakini hiyo hapo. Facebook kote hivyo hivyo.
Ashanty Hassani kote.
Au kuna mitandao mingine kama TikTok ni tukaangalia angalia madude nini?
TikTok Ashanty Hassani.
Sawa sawa.
TikTok yani pale balaa.
Namba ya simu ndio uweze ukatoa.
Amna.
Bana, naogopa kwa namba ya simu. Hivi kuna message ambazo huwa unazipata kwa siku za kukutongoza labda ngapi kwa siku tuseme?
Hey.
Maana wanaume tunawajua sisi.
Siwezi kuhesabu.
Nawajua. Ni nyingi lakini watu wakubwa na wadogo hivi.
Yeah.
Tukadiria basi kwa mfano message 50 kwa siku zinaonyesha kama wanatongoza kabisa.
50 naweza kuwa nadanganya.
50 ngapi kama ngapi?
Lakini kwa siku, yani mtu unajua kuna ile mtu anakusumbua sumbua, tumia message nyingi nyingi, sio mtu watu.
Watu. Na kuna watu ambao unawafahamu kabisa lakini anakutongoza kwenye mitandao.
Lakini
Unamfahamu bana huyu ni fulani lakini hey, see. Afu mtaani
Hapana.
huku ni kawaida.
Wananichukulia nipo serious.
Kwa serious. Sawa sawa. Afu tukiangalia labda tuseme labda tuchukulie message za kazi tuseme. Utaratibu wako wa kuwa unajibu message za watu uko vipi hasa? Au ku comment watu unajibu watu comment zao?
Yeah, najibu. Niko faster, yeah.
Unajibu vizuri kabisa. Sio wale watu tuna comment afu baadaye unatuminyia pale.
Hamna. Na comment ya.
Unajibu vizuri, eh? Sawa sawa. Na mimi miongoni mwao nitakwenda kucheki niangalie ni comment nione kama atanijibu. Asiponijibu nitawaambia kwamba ule mtu bana ipo hivi na hivi na hivi. Ajibu message, ajibu comment za watu. Bana, mimi sina la ziada. Tumefika mwisho wa platform show, tunamaliza kama kawaida. Alikuwa ni Ashanty kama kawaida bana.
Platform Show. Platform Show.